Wanasimba, kwanza ni wape pole kwa matokeo ya jana dhidi ya Mashujaa. Haikuwa nyakati nzuri kwa Simba Sports na hata kwa mashabiki wake pamoja na wanachama, hususan kupitia semaji lenu la Kafu Mr. Ahmed Ali, ni kwamba aliwaomba radhi na kuwaomba mvumilie katika nyakati hizi ngumu ambazo Simba Sports hivi sasa inazipitia. Imemwamsha Farhan Kiamu kutoka Clouds FM na ameandika haya yafuatayo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameona asikalie kimya kutokana na kile anachoendelea kukiona ndani ya Simba Sports na kikosi kuwa chepe chepe. Anaandika kuwa Mo Dewji si tatizo Simba. Mchakato wa maboresho ya kikosi leo hii timu imefika hapa ni ghafla sana. Mo Dewji anatajwa kuwa ni tatizo, kuwa hatoi pesa ndani ya timu. Ila kwanza tuzungumzie ripoti ya kitaalamu ambayo Simba mliipokea na mnafahamu vyema. Ilikuwa inahusu mabadiliko ndani ya kikosi kwa kuwa sehemu kubwa kimechoka. Viongozi wa Simba, kama nitakuwa naongea uongo, mtatoka hadharani kunipinga nami nitaomba radhi. Taarifa za kiuchunguzi nilizonazo ni kuwa baadhi ya wachezaji na maeneo yao yalitajwa wanapaswa kupisha ili wachezaji wapya waingie kikosini, ila mkatia ngumu kuwepo watu wa kiufundi wala kamati ya usajili. Saido Ntibazonkiza ni moja kati ya nyota ambao mliambiwa apishe kikosini na mkapokea mapendekezo ya majina ya nyota wanaopatikana kwa gharama nafuu kuliko Saido na mnachomlipa. Na wataja wachezaji hao ni Pacome Zouzoua, Sidi Bouna, Brahima Ouattara na nyota wengine wa Nigeria. Pacome Zouzoua ni miongoni mwa wachezaji ambao majina yaliwasilishwa mapema zaidi dawatini ndani ya Simba Sports, lakini viongozi wakatia ngumu na wakaendelea kumng'ang'ania Saido Ntibazonkiza, antibiotic wengi wanapenda kumuita hivyo. Mambo ni ya moto, mambo ni ya moto kweli kweli. Naendelea. Mkaziba masikio na kutowachukua wachezaji hawa wa bei rahisi. Matokeo yake Pacome akasaini Yanga, Sidi nasikia yupo zake Wydad Athletic. Kama hamkupokea hii ripoti na kutoifanyia kazi hapo klabuni, tafadhali mnifahamishe. Paka hapa sehemu ya kwanza Mo anahusika vipi na yanayoendelea? Ikiwa best talent mkazikataa kwa gharama nafuu. Ikiwa best talent mkazikataa kwa gharama nafuu. Mambo yanaendelea kuwekwa wazi. Mmeshawahi kuambia wanasimba kuwa hata striker Omar Jobe hakuwa chaguo la mwanzo kwenye ripoti ya mastriker ambayo wanapaswa kucheza Simba. Mliambiwa kuwa Babakar Sall ni usajili ambao haukupitishwa, ila watu wachache mkaamua na ghafla akatangazwa kuwa mchezaji wa Simba. Mbivu na mbichi zimeanza kuanikwa. Kumbe hata Paomal hakuwa chaguo la Benchika. Babakar pia hakuwa miongoni mwa wale ambao walitarajiwa kusajili, ila miongoni mwa wale wachache ambao janja janja ni nyingi wakaamua kumtangaza kuwa ni mchezaji wa Simba Sports. Mo anasema hatoi hela, okay, ila Benchika ni kocha moja wapo ghali zaidi hapa kwenye ligi yetu. Hamkupewa ABC kuwa ni kocha anayetaka kufanya kazi na wachezaji wakubwa na wazoefu? Anauliza hivyo. Hamkuambiwa uwezo wake na wachezaji waliopo ni vitu viwili tofauti? Hamkuambiwa anahitajika mkurugenzi wa ufundi kwa ajili ya usajili na sio ninyi hapo juu, kwa kuwa mpira haupo hivyo? Hayo ni mambo yanaendelea na mfukuto. Ni maswali tu ambayo Farhani anauliza, na kama yupo wa kupinga basi ajitokeze hadharani, na yeye amesema ataomba radhi kwa kile ambacho kinaendelea ndani ya kikosi cha Simba Sports. Madudu ni mengi ambayo yameanza kuanikwa. Kumbe hata usajili wa Paomali pamoja na Babakari kama nilivyokuambia hayakuwa sehemu ya mapendekezo ya mwalimu Abdelhak Benchika, na alikuwa na maelekezo yake kabla ya yeye kutua. Watu wanajua gharama ambayo inatolewa. Sasa ni kwa nini alaumiwe Mo kwa haya ambayo yanaendelea ndani ya kikosi cha Simba Sports? Mambo ni mengi. Huku mkutano mkuu mlisema Mo anatoa mzigo kupitia bidhaa zake na uwekezaji amefanya. Mkasema timu imetangaza faida na sio hasara. Mbona ghafla sana Mo hatoi hela? Hela which kwa timu inayozalisha faida? Je, tulipangwa mkutanoni? Anauliza, je, kwenye ule mkutano ambao ulifanyika ni kwamba watu walipangwa kwenye kile ambacho kilizungumzwa kwamba Mo fedha inatoka kulingana na matangazo ya zile bidhaa ambazo yanafanyika ndani ya kikosi cha Simba Sports. Lakini hapa kwa Pacome Zouzoua pengine pakawagusa wanasimba wengi kuwa ni moja kati ya sajili ambayo iliwafikia dawatini na wakapaswa kuifanya, na haikuwa ya gharama kubwa kama ambayo iliyopo hivi sasa kwa mchezaji ambao wamemng'ang'ania ama kumshikilia, lakini azalishi kile ambacho wanasimba wanakihitaji. Wanasimba ndo watu pekee ambao hivi sasa ukizungumza furaha imetoweka kabisa, na pengine sikukuu hii ya Idi wanaisherekea kihuzuni zaidi kwa sababu timu yao haiwaridhishi. Ndio hii ambayo ilikuwa inaimba inaitaka hatua ya nusu fainali klabu bingwa barani Afrika. Hivi unadhani ingekuwa ni rahisi kama mambo ndani ndio yana mfukuto hivi? Ungejua vipi kama Mo kajiweka pembeni kama timu isingefanya haya ambayo imeyafanya, si kwa klabu bingwa hata shirikisho? Je, itakuwa vipi kwenye upande wa ligi kuu soka Tanzania bara? Muone kwamba mmewatengenezea nafasi nzuri zaidi Dar es Salaam Young Africans wao kulitetea taji ambalo wamelichukua kwa misimu miwili mfululizo, pengine hata huu ukawa watatu, kwenye kuendeleza zile 29 kukamilisha moja ili iwe 30 na kuendelea kushikilia rekodi ya timu ambayo imechukua makombe mengi zaidi tangu kuanza kwa ligi ya hapa nchini Tanzania. Inawaumiza wanasimba wengi, na naona baadhi ya mashabiki wao wanasema watazungumza. Ni kipi hasa? Joto limekuwa ni kali kwelikweli ndani ya Simba Sports. Mambo ni mengi. Nani hasa anashutumiwa kwenye hili? Hao viongozi wanaotajwa kufanya madudu ni wakina nani? Wawataje basi ili wanachama na mashabiki wafahamu kuwa tatizo liko hapa, ili wajue namna ya kukabiliana nalo na kuliondosha. Na kama la, hao waliopo bado muda wao haujaisha, basi wafanye maamuzi ya kujiuzuru, kwa sababu kwa misimu ya hivi karibuni watu hawajapata furaha ambayo walikuwa wanaihitaji. Ni mfukuto, ni joto kweli kweli. Ni vipi kwa semaji la Ahmed Ally aliyekuwa akiibeza barua ya Young Africans kwenda kwa Kafu kuwa wanaishutumu Kafu, wanamshutumu refa au wanaishutumu timu, akisema kwamba wamekosea, lakini sasa hivi ni ameloa. Ameloa kutokana na matokeo ambayo timu inampa na anakosa cha kuzungumza, ananyong'onyea. Atawaita vipi mashabiki ndani ya dabi ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Simba Sports ambayo tunatarajia kuiona mwezi huu wa 4? Itakuwa vipi? Simba hii ambayo imenyong'onyea inakwenda kukutana na yule Young Africans ambayo bado anaimbwa kuwa amedhulumiwa goli kutoka kwa Mamelodi Sundowns. Vipi wana Simba, Mkapa mtakuja? Je, Chamazi itakuwa vipi? Huko mikoani tu jana tunaona hali ilivyokuwa. Mambo yanakwenda ubeni ubeni na jahazi sasa linakwenda Arjojo. Hii ngalawa inakutana na dhoruba kali ya mawimbi baharini, lakini mwelekeo wake haujajulikana hivi sasa kutokana na kwamba umeshapotezwa na yale mawimbi ambayo yanapiga kwa kasi kweli kweli. Bahari imechafuka, nani wa kuisafisha? Wanasimba, mnatakiwa mjiulize hilo. Hili pindi mtakapokwenda kwenye mikutano yenu ya kamati, basi mjue lipi mnalopaswa kulizungumza. Mbivu na mbichi zinaendelea kudhihirika na mtayafahamu mengi zaidi. Bado ni mapema na dirisha la usajili liko mbali. Tunazungumza hivi sasa ni April ya mwaka 2024. Tunatarajia ligi itatamatika mwishoni mwa mwezi wa 5 mpaka wa 6. Je, Simba hii itakuwa kwenye hali gani? Simba hii ambayo imeanza kuzungumzwa hivi sasa itakuwa kwenye wakati gani? Watu wanajiuliza mengi. Tunapokea simu nyingi kama Wispoti TV kwa familia tofauti tofauti za wana Wisport, na kubwa hasa wanaulizia timu yao ina shida gani, tatizo ni nini? Si ndo hawa hawa kina Babakali pamoja pa Omar Jobe waliambiwa kwamba ni wachezaji hatari na ni wachezaji ambao wanafanya makubwa vibaya mno. Si ndo huyu Babakali ambao walimuimba kuwa ametoka kukabana na Cristiano Ronaldo yule wa Al Nassr na alimtoa jasho kweli kweli. Lakini vipi, mbona ndani ya Simba Sports hayaonekani hayo ambayo yalikuwa yanazungumzwa kwenye dirisha dogo pale visiwani Zanzibar? Walimnadi na kumpa sifa kede kede. Lakini pale kwa Omar Jobe pamoja na Freddy Michael Kobrani walipotupia kamba zao, watu walisema hawa ndio wafungaji, mikimbio yao tu inaonyesha kuwa ni mastriker. Lakini wakamsahau Baleke Jean Otos pamoja na Moses General Phili.
ambao hii leo wanakumbuka na kusema walau wangekuwepo wangewaonyesha kitu kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Imekuwa vipi robo fainali zao zimekuwa za tabu zaidi kuingia kutoka hatua ya makundi na kufikia robo, lakini ukomo wao umekuwa hapo kwa tano hii walionayo, 4 klabu bingwa lakini moja ya shirikisho. Wanajifananisha na wale ambao uwekezaji wao ni mkubwa zaidi, kuwa Mamelodi wamefanya hivyo kama wao ilivyofanywa. Lakini la kujiuliza, je, uwekezaji wao unalingana na ninyi au mnajifananisha kwa sababu wao waligota kwenye hiyo sehemu ambao ninyi sasa hivi mnagota? Lakini walifaulu vipi? Ndo swala la kujiuliza, na ninyi mnatakiwa mboreshe ili nanyi mfikie hizo hali ambazo hivi sasa wao wapo nazo. Je, itawezekana? Maendeleo ya soka yako vipi wakati tukizungumza kwamba vilabu vinafanya uwekezaji na mabadiliko ya ushindani kwenye ligi kuu soka Tanzania bara tunayaona? Sasa ni vipi? Mvuto utaendelea kuwepo au mvuto utafifia kutokana na kwamba yule ambaye alikuwa anataka amfukuzie mtani wake, jitihada ni kama zinafika ukingoni? Mambo ni mengi, mambo ni lukuki. Ni Wispoti TV, langu jina Jafet wa Mipango, imehaririwa na Augusto Tabibu. Hii ni ya moto kweli kweli, wana Simba. Pilau linalika. Tuendelee kusubiri na kuona yapi ambayo yataendelea kujili. Uongozi utakuwa na lipi la kuzungumza kwenye hili? Kama ni uongo, wameambiwa watoke hadharani na waseme, na watu wapo radhi kuomba msamaha kama itakuwa kile wanachokizungumza si cha kweli. Ili uwe mwanafamilia unapaswa tu kusubscribe kisha uturn on bell notification ili wa kwanza kupata taarifa pindi zinapokujia kiganjani mwako. Nikutakie Idi Mubarak na uwe na siku njema. Assalamu alaikum.